Tumsifu Yesu Kristu milele na milele, amina. Ninakusabahi popote ulipo nikitumai usalama. Ikiwa ni Dominika ya 19 ya mwaka wa kawaida, mwaka cha, nataka tufahamu zaidi kuhusu sala ya huruma ya Mungu. Nafahamika kama Barnabas Makori. Kwanza kabisa, je, unaifahamu sala ya huruma ya Mungu na historia yake?
Kwa majina ni Eric Mokaya, kwa jina ya uzanii wananijua kama Ermo, ni Mkatoliki halisi. Sala ya huruma ambamo ni sala fupi sana kwa Mkristo, haswa kwa kusali, haichukui madakika mingi, ikienda kama ni dakika 5 hivi, na ni sala iko simple, unaweza kuwa umeweza kuisali. Kwa hakika ni sala nzuri mno, lakini mtakatifu aliyeanzisha hii sala bado sijamfahamu, but ni sala tunasali kila wakati. Haswa kama sisi wa Kristo tunasali kila mara, ikifika wakati kama saa 6 tunaanza kuisali hiyo sala.
Sala ya huruma ya Mungu inasawiriwa na maisha ya Mtakatifu Mtawa Faustina. Hivyo basi litakuwa ni jambo la busara tukifahamu zaidi kuhusu Mtawa Faustina. Mtawa Faustina alikuwa mtawa mchanga asiye na elimu katika nyumba ya watawa ya shirika la masista ya Mama Yetu wa Huruma huko Poland katika miaka ya 1930. Alitoka katika familia maskini iliyohangaika wakati wa vita vya kwanza vya ulimwengu. Alikuwa na miaka 3 tu ya elimu rahisi. Kwa hivyo kazi zake zilikuwa duni zaidi katika nyumba ya watawa, kwa kawaida jikoni au bustani. Walakini alipokea mafunuo ya ajabu kutoka kwa Bwana wetu Yesu. Yesu alimuuliza Mtawa Faustina kurekodi matukio haya ambayo aliyakusanya kwenye madaftari. Madaftari haya yanajulikana leo kama Shajara ya Mtakatifu Maria Faustina Kowalska, na maneno yaliyomo ndani ni ujumbe wa upendo wa Mungu wa huruma ya kiungu. Mnamo mwaka 1935 Mtakatifu Faustina alipata maono ya malaika aliyetumwa na Mungu kuadhibu jiji fulani. Alianza kuomba rehema, lakini maombi yake hayakuwa na nguvu. Ghafla aliona Utatu Mtakatifu na akahisi nguvu ya neema ya Yesu ndani yake. Wakati huo huo alijikuta akimsihi Mungu amrehemu kwa maneno aliyoyasikia ndani. Alipoendelea kusema sala hii iliyoongozwa na Roho, malaika alikosa msaada na hakuweza kutekeleza adhabu inayostahili. Siku iliyofuata alipokuwa akiingia kwenye kanisa, alisikia tena sauti hii ya ndani ikimwelekeza jinsi ya kukariri sala ambayo Bwana wetu aliita baadaye chaplet. Wakati huu baada ya utuhurumie yaliongezwa maneno na juu ya ulimwengu wote. Tangu wakati huo na kuendelea, alikariri aina hii ya sala karibu kila mara, akiitoa hasa kwa ajili ya wanaokufa. Katika mafunuo yaliyofuata, Bwana aliweka wazi kwamba chaplet haikuwa kwa ajili yake tu, bali kwa ulimwengu wote. Pia aliambatanisha ahadi za ajabu kwenye usomaji wake. Ingawa ujumbe wa huruma ya Mungu sio mpya kwa mafundisho ya kanisa, shajara ya Mtawa Faustina ilizua vuguvugu kubwa na umakini mkubwa na muhimu juu ya huruma ya Kristo. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimtangaza Mtawa Faustina kuwa mtakatifu mwaka 2000 na kumfanya kuwa mtakatifu wa kwanza wa milenia mpya. Akimzungumzia Mtawa Faustina na umuhimu wa ujumbe uliomo katika shajara yake, Papa alimuita mtume mkuu wa huruma ya Mungu katika wakati wetu. Leo tunaendelea kutegemea Mtawa Faustina kama ukumbusho wa mara kwa mara wa ujumbe wa kutumaini rehema isiyo na mwisho wa Yesu na kuishi maisha ya huruma kwa wengine. Pia tunamgeukia kwa maombi na kuomba maombezi yake kwa Mwokozi wetu mwenye rehema kwa niaba yetu. Katika madhabahu ya kitaifa ya The Divine Mercy huko Stockbridge, Massachusetts, wanayajumuisha yafuatayo katika sala zao za saa 9. Mtakatifu Faustina, ulituambia kwamba utume wako utaendelea baada ya kifo chako na kwamba hatutasahau. Bwana wetu pia alikupa upendeleo mkubwa akikwambia, gawa neema upendavyo kwa upendavyo na upendapo. Kwa kutegemea hili, tunaomba maombezi yako kwa neema tunazohitaji, hasa kwa nia zinazotajwa hivi punde. Utusaidie zaidi ya yote kumtumainia Yesu kama ulivyofanya, na hivyo kutukuza rehema yake kila dakika ya maisha yetu. Amina. Mnamo tarehe 1 Septemba mwaka 2015, mapadre wa Marian huko Stockbridge walizindua ombi la kuomba Mtakatifu Faustina kuwa daktari wa kanisa. Kanisa linawapa watakatifu wa utakatifu usio wa kawaida jina hili la kikanisa, wale ambao maandishi yao ya kitheolojia yametangazwa kuwa ya kielelezo na yenye manufaa kwa waumini wengi ulimwenguni kote katika kufundisha ukweli, uzuri na fahari ya imani.
Kwa majina naitwa Katekista Marceline kutoka Parokia ya Mtakatifu Petero hapa Narok. Tukikumbuka kwamba hii rozari ilianzishwa na Mtakatifu Maria Helena Kowalska ambaye Yesu mwenyewe alimtokea kila mara na kila wakati. Na kupitia kwa hiyo rozari nimeweza kujifunza mengi. Nimeweza kujua kwamba hii rozari ilikuja kwa ajili ya kutuombea sisi na kuwaombea wale ambao hawawezi weza kujiombea. Tukikumbuka kwamba kuna wengi ambao wanapitia mateso mengi hawawezi kujiombea. Sisi tunapata hiyo nafasi ya kuweza kusali hiyo rozari ya huruma kwa ajili yao na kwa ajili yetu sisi na wengine wote ulimwenguni mzima. Na hii rozari ni rozari tu kama ya kawaida, lakini iko na neema zake. Unapoisali kuna neema zake zile wewe mwenyewe unapata huruma yake Mwenyezi Mungu, tukijua kwamba sisi ni watenda dhambi kila mara na kila wakati tunatenda dhambi. Tunanyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu tukiomba huruma yake Mwenyezi Mungu. Na hii rozari huwa inasaliwa kuanzia saa 9 ya mchana. Tukikumbuka wakati wa kipindi cha Kwaresma, Ijumaa Kuu saa 9 Yesu alikata roho. Na hiyo ndio wakati sisi tunaomba huruma yake Mwenyezi Mungu ili aweze kutuhurumia na aweze kutukumbuka ili tuweze kufuata hii safari ya imani na kumfuata, maana tumeitanishwa na yeye tukiwa sisi kama Wakristu tumeitanishwa na yeye. Kwa hivyo ninawaomba Wakristu wote tusali rozari ya huruma ama Divine Mercy kwa ajili ya kujiombea sisi, kuomba huruma, na pia kwa ajili ya kuwaombea wale wanaohitaji maombi yetu na sala zetu, ili tuweze kuwasaidia na kuokoa roho ambazo zinahangaika huko toharani, ili Mwenyezi Mungu awahurumie na aweze kuwasamehe na aweze kuwapokea kwenye nuru ya uso wake.
Na nahimiza Wakristo wote tuweze kusali hiyo sala ndio iweze kutusaidia zaidi. Ni sala ambayo inatusaidia haswa kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu.
Bila shaka sala ya huruma ya Mungu sio sala ya kawaida tu, bali sala ya kutuunganisha naye Mwenyezi Mungu kila wakati. Tuzidi kuisali kupitia Mtakatifu Faustina na tuzidi kubarikiwa kimaisha. Umekuwa nami Barnabas Makori, salia na Mwenyezi Mungu Dominika hii takatifu. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Amina.
Yesu mwenye huruma kabisa, ambaye asili yako ni huruma na msamaha, usizitazame dhambi zetu, bali tumaini tulilonalo katika wema wako usio na mwisho. Utupokee sisi sote chini ya ulinzi wa moyo wako wenye huruma. Baba wa milele, watazame kwa macho ya huruma watu wote na hasa wakosefu walioingizwa ndani ya moyo wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristu, ulio na huruma tele. Amina.
Baba wa milele.